Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Agape Moses, nimetokea kwa Pole. Niko mbele yenu kumwaibisha shetani. Nilienda shule tarehe 20, nikakaa. Nilienda tarehe 20 Alhamisi, nikakaa Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Jumatatu nikaanza kuumwa kichwa na macho. Nikamfuata matron, nikamwambia, hakunisaidia chochote. Nikakaa wiki nzima naumwa kichwa na macho. Nikamfuata nikamwambia matron, hali yangu inazidi kuwa mbaya. Akaniambia kesho nitakupeleka hospitali. Akaja akanipeleka hospitali, nikapewa dawa. Nilipopewa hizo dawa zikanisaidia tu macho. Nikawepo naumwa kichwa, mbavu na kifua. Nikaumwa wiki mbili. Nikamfuata matron nikamwambia, akaniambia nadeka. Alivyoniambia nadeka nikakasirika. Kesho yake nikamfuata mkuu wa shule. Nikamwambia mimi naumwa, hii ni wiki ya tatu, alafu namfuata matron ananiambia nadeka. Akaniambia tufanyaje? Nikamwambia mpigie mzazi wangu aje anipeleke hospitali alafu then nitarudi shule. Akaniambia sawa. Basi kakae, kama Jumatatu utakuwa bado unaendelea kuumwa uje. Jumatatu ikafika, nimezidiwa, mbavu zinabana na kifua kinazidi kubana. Akamfuata matron akamwambia mtoto anaumwa, mpigie mzazi wake aje leo leo. Mamangu akaja akanichukua. Akanipeleka hospitali nikapimwa, akaambiwa nina typhoid kali ambao angenichelewesha ajui ingekuwaje. Nikapewa dawa, lakini ninapopewa zile dawa ni kila nikimeza ndo ninazidi kuumwa. Ikifika saa 6 mchana, saa 6 jioni ndo ninavyozidi kuumwa. Nikakaa, kesho yake saa 6 mchana nikazidi kuumwa. Mamangu akaniambia nikupeleke hospitali. Nikamwambia hapana, nipeleke maombi, sitaki tena kwenda hospitali. Akanileta maombi. Tukaja tukakuta mama mchungaji hayuko wala baba mchungaji hayuko. Mamangu akampigia simu, tukakaa tukamsubiria mpaka akaja. Alivyokuja akaniombea. Alivyoniambia akasema kwamba nilikuwa nimetumia korona ya kichawi. Akamwambia mama kwamba akalete maji. Mamangu akaenda dukani akaleta maji, akayaombea. Nilikuwa sisikii harufu wala sisikii utamu wa kitu chochote. Nilivyokunywa yale maji yaliyoombewa, muda huo huo nikaanza kuhisi harufu. Na nikawa ni kila kitu naona utamu. Kuanzia hapo nikapona, sijaumwa tena kifua wala sijabanwa na mbavu, ni mzima.